Tumalize hapo kwa namna ambavyo mmemtazama Pedro. Tunashawishika kwamba okay, of course yalikuwa ni maamuzi yake na kila kitu, inawezekana alitengenezwa mazingira, lakini at the end of time akaamua yeye na akaitengeneza timu yake ikacheza kwa namna ambavyo tumecheza. Baada ya mchezo wake wa kwanza, umeona nini cha tofauti? Kwa sababu tunakubaliana timu imecheza vizuri zaidi kuliko mechi zote, yaani kwenye hii mechi moja ambayo imecheza vizuri kuliko mechi zote ambayo ilicheza dhidi chini ya Romain Folz, hilo tunakubaliana. Young Africans imecheza vizuri zaidi pengine hata kuliko mechi nyingine zote ambazo zimepita msimu huu tangu ukiwa umeanza, hilo tunakubaliana. Nini cha tofauti ambacho amekifanya kwenye kikosi?
Ni matumizi ya rasilimali alizokuwa nazo. Yaani hakuna siri nyingine zaidi hapo.
Okay.
Wachezaji aliokuwa nao anavyowatumia na mikakati ambayo anayowapa kwa ajili ya mchezo husika. Unaitazama mechi ya kwanza ya hatua ya makundi, kwanza tumeshatimiza lengo letu.
Oh, yeah.
Lengo letu lilikuwa ni kuingia makundi. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini kwenye makundi? Hatuendi tu kushiriki, tunaenda kushindana. Na unashindana na yeyote, haijalishi status yake iko vipi.
Yeah.
Ndio maana nasema kwamba mchezo wa JS Kabylie ni mgumu vile vile kama ulivyokuwa mchezo dhidi ya AS FAR Rabat.
Okay.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuingia kwenye mechi ya kwanza, kikosi cha kwanza ambacho ni shindani cha Dar es Salaam Young Africans ndicho kile. Kwa miaka mingi Yanga inaposhinda mechi zake kwa magoli mengi, kikosi ni hiki ambacho tumekishuhudia. Golini Diarra, kwenye safu ya ulinzi sura ni zile zile. Kasoro katika zile flanks ambazo ndo zina watu ambao ni wapya katika miaka hivi karibuni. Kwenye safu ya viungo unaona sura ni ile ile, kwenye safu ya ushambuliaji sura ni zile zile. Wamekosekana watu wachache, kosekana nani Mzize ambaye ni injuries, kosekana Stefan ambaye aliondoka.
Yep.
Tumeelewa vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo cha kwanza amewaamini jeshi ambalo liko pale, lakini pia akiwasubirisha wageni ambao nao ni talented, kwamba hawa walioanza sio kwamba wanajua zaidi yenu nyinyi, lakini hawa ndio wanafiti kwenye mpango wangu wa kwanza ambao niliokuwa nao, kumshambulia AS Rabat kuanzia dakika ya kwanza, kumpoteza katika hali ya kujiamini, licha ya kwamba na rekodi nzuri, mechi 8 za ligi amefunga goli moja.
Yes. Yeah.
Maanake ni timu ambayo ni resilient, ni wabishi katika swala la kujilinda ama kuzuia. Hawa tunawapa pressure kuanzia dakika ya kwanza. Kwa maana yake squad selection yake ilikuwa ni sahihi katika plani yake ya kwanza.
Okay.
Kipindi cha pili ambacho ndo kilikuwa ni kipindi cha maamuzi, half time walienda wakiwa bila bila.
Yeah.
Kipindi cha pili tunafanya nini? Tunaenda vile vile kama kipindi cha kwanza, lakini tukumbuke ya kwamba dakika hizi za mwishoni klabu za Afrika ya Kaskazini wana uwezo wa kuvumilia pressure ya mchezo kwa dakika zote. Kwamba dakika 80 zote hizi mlikuwa mnawasumbua, dakika 10 za mwisho wanaziamua wao, kwa sababu ndio asili yao, muda wote wapo active.